Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch, vile vile mke wa Bahati, Diana Marua. Mwanadada huyu ambaye ni mwimbaji pia, ni rapa huyu, unajua ameweza kutoa ngoma yake by the way inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Ukipita kwenye YouTube imeshafikisha views 1 million within ndani ya siku 3, vitu kama vile siku kama tatu hivi. Sasa Team Zari wenyewe wameamua kutumia kama fimbo ya kumchapia Tanasha Donna Oketch kwamba inabidi waache mziki. Unajua ni mara nyingi sana wanasema kwamba acha mziki kwa sababu hujui kuimba unaibisha. Juzi kati alikuwa Nairobi kule, alikuwa Meps, alikuwa anafanya show, alikuwa na Jamali Gaddafi waweza kuperform vitu kama vile, lakini wakamcheka sana. Alikuwa ni club wa, alikuwa ni bar by the way, alikuwa ni bar ni restaurant, alikuwa na perform mle. Sasa wakasema kwamba ameaibisha, hata hajui kuimba, hajui kuperform, vitu kama vile, mambo ni mengi sana. Sasa baada ya mwanadada huyu Diana Bahati, Diana Marua kufikisha views 1 million ndani ya siku 3, wakaja wakaposti pia na video ya Tanasha Donna Oketch ambayo sio by the way, sio video, ni audio ya Mood ambayo imetoka 3 weeks ago, wiki 3 zilizopita, ina watu 89,000 k YouTube. Lakini Team Zari, ngoja tu nieleweshe hapa. Unajua siku hizi watu wameshahama kwenda unaenda kusikiliza audio kwenye YouTube na kuwa sio shikaji. Watu wanaenda Boomplay, wanaenda Audiomack, wanaenda Spotify, Deezer, wapi Apple Music wanasikiliza na sio kwenda YouTube. YouTube ni kwenda kuangalia video. Kwa ndio maana hii hapa video ya Diana Bahati imefikisha 1 million 3 days, ni kwa sababu ni video. Huyu hapa Tanasha ina 89K views ndani ya wiki 3, sio mbaya. Huenda aliwahi kuposti kipindi cha nyuma kwenye ilikuwa ni Audiomack by the way, ilikuwa na 100,000. Watu wamesikiliza streams 100,000. Kwa hiyo unaona sasa inafuatiliwa kule kwenye digital platform zingine na sio YouTube. YouTube ni kwenda kuangalia video na sio kwenda kusikiliza audio. Sio umenipata? Sasa baada ya Team Zari kwa ameposti wakashangaa kwanza, mmeona msanii wenu sasa. Msanii wenu mmemuona yeye ana 89K lakini mwenzake ana 3 days ana 1 million. Lakini huyu ni audio, huyu ni video. Mimi naona tu kuna tofauti na usimcheke. Mwasikombo hiyo Diana sasa anaimba kama lakini eti ndo video yake imetembea hivyo jamani. Diana eti anadai kwamba anaimba kama na lakini video yake imetembea hivyo jamani, milioni 1. Amepata pataje kwanza? Wanasema kwamba aisee mambo ni hatari. Wanasema kwamba so sad kiukweli. Yaani Tanasha bora tu aache mziki. Sasa wiki 3 89,000 gharama ya kurekodi amepata kweli? Amerudisha hela yake? Huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua. Unakuta amepata hela kupitia digital platforms zingine zote. Ameingiza hela. Kwa hiyo msimcheke, msianze kuongea oh aache mziki. Yani mimi naamini ipo siku Tanasha atakuja washangaze watu wengi sana, hasasa ambao wanakuwa wanamcheka. Tanasha anajua kuimba. Mkiniambia mimi nichague kati ya Tanasha na Hamisa, nani ambaye anaimba sana, ambaye yuko vizuri? Tanasha naweza kusema yuko vizuri kuliko Hamisa Mobetto. Hamisa anaimba, anajitahidi, lakini kwa Tanasha, Tanasha yuko bora kuliko Hamisa Mobetto. Kwa hiyo naamini ipo siku mtakuja mheshimu Tanasha na mtamkubali kwamba da, kumbe huyu mdada anajua kuimba hivi, kumbe mdada ni fundi wa kuimba hivyo. Yani mimi naamini ipo siku. Wanasema kwamba DB wanasema kwamba I say I love Diana, she is friendly with everyone. Hanaga utimu, hanaga nongwa na mtu yeyote, yuko peace na kila mmoja. Hicho tu ndo nachompendea huyu mdada. Wanasema kwamba Diana has a very big fan base included. Okay, so kwamba go to YouTube and check her number and subscribers. We kinda like her such na tunampenda sana. Anasema kwamba yani mimi nampenda yeye pamoja na Zari the Boss Lady, hivyo tu, yani nawapenda sana hawa watu. Huyo akaja akamwambia kwamba I thought kuzaa na Diamond will make you weza kwamba huyu hapa Tanasha kuzaa na Diamond alihisi kama vile atakuwa na mashabiki wengi, kumbe maskini wa Mungu baada ya kujikataa na yenyewe pia akamkataa. Wakaja akasema kwamba if she said had stayed in relationship with Diamond, naamini angefika mbali zaidi. She would have some anasema kwamba she should have somehow stayed relevant, lakini toka alipojikataa Una siku hizi anachokiimba kieleweki, anachokijua yeye ni kuonyesha tu mashepu yake na maua ambayo yaeleweki. Unasema kwamba Diana is an entertainer, Tanasha is pure talent. I love them both, nawapenda kikweli wote. Kwamba Tanasha ana kipaji kikweli kweli kutoka damni, lakini huyu hapa mwingine ni mfurahishaji, entertainer. Kwa hiyo yeye anawapenda wote, anaitwa Esi. Sasa kama anawapenda wote kwa sababu ni watu wa Kenya wenzake. Sasa kwamba shida ya Donna ako boring sana, yani ako boring, lakini Diana ako na vibe sana, ndio maana watu wameenda kuview video yake kuliko Tanasha Donna Oketch. Tanasha yeye ako very humble, ni mpole mno, yani ana ukimya sana. Wanasema kama du, jamani, siache tu mziki Tanasha kweli, 3 weeks 89K. Jamani jamani jamani, ache tu mziki, hata 1K, hata 100K hajafikisha, halafu anajifanya nini msanii. Aisee, mimi namuonea huruma sana. Pole kwako, lakini usikilize ya wakuu, utavunjika, usije ukavunjika guu. Unasema kwamba our pastor jamani, alikuwa anategemea booster kutoka kwa Papa, lakini Papa sasa hivi yuko busy na mambo yake. Kilichobaki sasa hivi ni kuzidi kuporomoka tu jamani. Ona alikofikia sasa hivi watu 89,000 ndani ya wiki 3. Hii ni aibu jamani, hii ni aibu kubwa sana, ni aibu mno. Wanasema Diana Content is a top notch out. Guys, you should check her YouTube channel, alafu ndio muongee. Ana subscribers wengi, alafu yuko na vibe kama lote, watu wanamfuatilia kwa sababu ya vibe lake. Lakini Tanasha hata hana vibe lolote kwenye mziki. Hao ni timu Zari wakiendelea kushusha maoni. Lakini Diana aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba Diana, unajua na huyu ni ulipo, aliweza kumwandikia Diana, mambo ni moto sana. Wanasema kwamba jamani, mbona haya mambo kama vile Tanasha anaforce kitu ambacho sio kabisa. Diana anajua kuimba ndio maana akapata 1 million. Tanasha na jina lote na kuleti na Mondi, lakini wapi? Amebuma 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 tena. Hizo ni comments za watu kwa timu Zari hapo akimshambulia Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa amefikisha ana views 89,000 ndani ya wiki 3, lakini Diana na siku 3 amefikisha 1 million. Unaona maoni gani? Basi weka comment yako kwenye mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Baadaye tukutane tena kupeana updates zote kwa wakati.